Baraza la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 286 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 kwa masomo yote au kwa idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa au matatizo mbalimbali mwaka 2023 kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha Baraza la Mitihani cha kanuni za mitihani 32(1) cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Matokeo yaliyofutwa. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa 333, mmoja wa QT na 332 wa mtihani wa kidato cha 4 ambao wamebainika pasipo shaka kuwa wamefanya udanganyifu katika mitihani. Baraza la Mitihani la Tanzania pia limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa wanne wa kidato cha 4 2022 walioandika lugha ya matusi katika skripti zao. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani la Tanzania sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Ndugu wanahabari, shule na vituo vilivyofungiwa kuwa vituo vya mitihani. Baraza la Mitihani Tanzania limezifungia shule au vituo vitatu vya mitihani vilivyodhibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 8 cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Hadi hapo baraza litakapojiridhisha kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Vituo hivyo ni hivi vifuatavyo: S2365 Andrew Faza Memorial ipo Kinondoni Manispaa Dar es Salaam. Kituo cha pili ni S0265 Cornelius pia kipo Kinondoni Manispaa jijini Dar es Salaam, na kituo kingine ni S587 na P 500, no, naomba nirudie, ni S5387 na P 5387 kinachojulikana kwa Mnemonic Academy ambayo kipo wilaya ya Mjini Magharibi Zanzibar. Ndugu wanahabari, naomba pia nitumie fursa hii